Habari ndugu zangu katika chaneli yangu ya MT Tech. Kwanza napenda usubscribe, ulike na kucomment. Leo hii nimepata fursa hii kuwafundisha kuwa ni jinsi gani unaweza kudownload app ya PicsArt. PicsArt ni app ambayo inakuwezesha wewe kutengeneza logo, kutengeneza stika mbalimbali ambazo wewe unazozihitaji. Sasa tunaangalia ni jinsi gani tutakavyoweza kudownload hiyo PicsArt bure, in free. PicsArt tunayozungumzia ni hii kama inavyoonekana hapa. Sasa tunapenda kwanza kukufahamisha ya kuwa app kama hii usipende sana kuidownload katika Play Store kama hii. App kama hii kama inapendekezwa uweze kwenda kuinstall katika browser yote ambayo unayo. Kama mimi ninayo browser ambayo ni Chrome kama inavyoonekana. Hii browser nitaweza kuonyesha ni jinsi gani mnaweza kuidownload hiyo app ya PicsArt. Kwanza unaingia, kwanza kabla sijawaelekeza, kwanza subscribe katika alama nyekundu iliyoko mkononi mwako wa kulia, then gonga hicho kikengele ili uweze kupata taarifa mpya ambazo tunazituma. Then tunaingia katika Google Chrome yetu. Tunaingia katika Google Chrome yetu kama hivi, then tunaacha ifunguke. Yes. Ikishakuja hivi, unakuja katika kile kisehemu hapa juu ambacho kiko kama kikifuli. Tunakuja hapa tuna search, I mean tunaandika PicsArt download APK kama inavyokuja hapa kwenye haya maandishi, unabonyeza kwenye haya maandishi then unaiacha ifunguke. Ikishafunguka itakuja mwanzoni alama kama hii, usije ukabinya, maana ukibinya hapa utaenda moja kwa moja kuidownload katika nini? Katika Google Play. Wakati sisi hatutaki kudownload katika Google Play. Kwa hiyo usije ukabinya hii sehemu ya kwanza. Then utapanda juu mpaka sehemu iliyoandikwa PicsArt for Android APK downloads. Itakuja sehemu kama hii, then utabinya sehemu kama hii hapo. Baada ya hapo kishafunguka, itakuja sasa hii picha kama unavyoona, hii ni apps ya PicsArt. Then unabinya hapa palipoandikwa download XAPK, then una click hapo. Baada ya hapo unaiacha ifunguke, then unapanda juu, utakuta tena sehemu imeandikwa download X pickup, itakuwekea na MB ambazo zinahitajika hapa, then utabonyeza hapo, utaiacha ina download, then imeandika downloading. Utaona sehemu kimeandikwa downloading, hivyo ujue kwamba na hapa juu kama hivi unavyoona ina download kama hivi.
PicsArt Photo Editor inakuwa ina download hapo, then unasubiri mpaka itakapomalizika. Pia nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, pia kukomenti hichi ambacho tunakifanya, kukomenti kwamba tuko pamoja ama ni kipi nilichokosea ama ni kipi cha kuongezea ili tuweze kwenda pamoja. Pia usisahau kusubscribe, kugonga hiyo alama nyekundu ile kengele ili kupata taarifa mpya ambazo tunazituma kwa wakati. Nakumbusha tu ya kuwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya MT Tech ili tuwe pamoja.